Katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amepuuzilia mbali madai kuwa huenda akaondolewa kutoka wadhifa wake. Akizungumza hapo jana katika kaunti ya Kakamega, Malala alisema ujio wa ANC unalenga kuimarisha chama tawala na kuwa itakuwa kinaya na unafiki kwa waziri mwandamizi Musalia Mudavadi kupendekeza yeye ang'atuliwe wadhifa huo. Aidha, shinikizo inazidi kutolewa kwa spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kukivunja chama chake cha Ford Kenya na kujiunga na kile tawala cha UDA ama kuviunganisha walivyofanya wana ANC. Anavyoarifu Alan Ochanda. Hata hivyo, wana Ford Kenya wameapa kutovunja chama chao.
Hatua ya chama cha ANC kusalimu amri Jumajana na kukubali kujiunga na chama tawala cha UDA imeibua mdahalo mwingine sasa, madai yakizagaa kuwa huenda katibu wa chama hicho Cleophas Malala awe kafara wa kisiasa kabla ya kutimia kwa kuungana huko. Baadhi ya viongozi wamenukuliwa wakisema Malala huenda alengwe katika mabadiliko yatakayosababishwa na ujio wa ANC. Ila akizungumza hii leo, Malala amesema yutisti chamani na kuwa hamna la kuzua hofu.
Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tafadhali wewe kama umeona agenda ya Cleophas Malala na agenda mzuri ambayo itafanya ukuwe famous Western, tafadhali just buy the idea, use the idea, but don't sacrifice Cleophas Malala because of your own interest.
Hatujakuja kwa hiyo chama tukae pamoja ili tukuondoe. Tumekuja ili tukupee nguvu zaidi. So kukuja kwetu ni nguvu kwako. Sisi ndio jeshi lako. Hatutasimama tuone mtu akikuja mbele yako ajaribu kukugandamiza na sisi tuseme tunyamaze.
Mheshimiwa Musalia hajasema mimi nitolewe kama Secretary General. Hajasema. Sijui mnatoanga wapi hizi vitina. I want to correct this notion that Mheshimiwa Musalia Mudavadi is a responsible leader. Mheshimiwa Musalia Mudavadi is a good-hearted man. Mheshimiwa Musalia Mudavadi is my political father. Haizi kuja ati kiti ya Mluya tena akuja achukue. Kwani atakuwa mjinga kiasi gani? Wewe umeingia mahali, umepata Mluya amekalia kiti. Tena unasema ati hautaki ingine yote, unataka tu hiyo ya huyo Mluya. Si uombe ile ingine.
Wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022, Malala alikuwa mwanachama wa chama cha ANC na chama hicho kilipoingia makubaliano na UDA, mmojawapo ya maafikiano ilikuwa kumweka yeye kama mwaniaji wa muungano wa Kenya Kwanza, na seneta wa Kakamega Boni Khalwale akalazimika kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Wandani wa Malala wanapohofia kujirudia kwa hilo, hata hivyo, anashikilia ujio wa ANC unastahili kushughulikia maswala ya maendeleo. Aidha, shinikizo inapozidi kutolewa kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kukivunja chama chake cha Ford Kenya au kukiunganisha na cha UDA, wana Ford Kenya wanashikilia hilo haliwezekani. Kisheria, Wetangula hafai kushikilia wadhifa huo ikizingatiwa ni spika wa bunge la kitaifa, ila amesalia kukiongoza, na hata wakati wa uchaguzi mdogo wa useneta wa kaunti ya Bungoma alimbwaga Rais William Ruto, chama hicho kikiibuka mshindi.
Wetangula, wachana na hii mambo ya Ford Kenya. I'm telling you for free. Wachana na hii mambo ya Ford. It's not viable to operate a political party with 4 members of parliament. Come join a national party, a party with a national face.
Na mimi nataka kuhakikishia watu wa Mulembe, watu wa Kenya nzima, mimi kama mwenyekiti wa wajumbe wa chama cha Ford Kenya, kwamba Ford Kenya hatuvunji, hatubanduki, tuko hapo hapo na tutasonga mbele.
Wachanganuzi wa siasa hata hivyo wanahoji